Dodoma TV imefika na kufanya mahojiano maalum na Daktari Mathew Gaudens kutoka katika hospitali ya Deka Polyclinic. Hapa anaeleza juu ya suala la watu kufanya mazoezi, ambapo amesema kuwa ni muhimu watu kupima afya zao kabla ya kuanza ratiba ya kufanya mazoezi.
Hali na kila mtu ana mazoezi yake ya kufanya. Ndio maana nimesema hapo awali kwamba kwa wale wataalamu wa gym wa mazoezi wanaelewa huwa wanafuata hii miongozo, na mtaalamu wa afya pia tunapomuona mtu huwa tunamshauri kutokana na kulingana na hali yake, kwa maana kwamba mgonjwa lazima atafanya vipimo kuangalia mfumo wake wa moyo, mapafu, ini, figo zikoje, na baada ya hapo sasa atapata ushauri kulingana na yeye alivyo. Kwa mfano mtu A anaweza akapata ushauri fulani na mtu B akapata ushauri fulani ambao hazifanani. Kwa kila mtu ana ushauri wake na lazima muone mtaalamu ili aweze kumwelekeza mazoezi sahihi.
Aidha, anaeleza juu ya faida za watu kufanya mazoezi ya mwili kiafya kwa ujumla.
Mazoezi ni jambo jema sana ambalo kila mtu anatakiwa afanye mazoezi, kwa sababu lengo la mazoezi ni ili kukusaidia kuchoma mafuta ya ziada ambayo yako mwilini. Na unapochoma mafuta ya ziada mwilini, basi mtu unajiondoshea matatizo mbalimbali kama kupata matatizo ya pressure, matatizo ya kisukari, matatizo ya ini, matatizo ya figo, kuepusha vifo vya ghafla, lakini pia kuepusha kuzeeka haraka. Unapokuwa pia kwa mfano na kilo nyingi unazeeka haraka. Kwa hiyo ili mtu asizeeke haraka pia lazima afanye mazoezi mara kwa mara, damu itembee vizuri, mafuta mwilini yaondoke na mtu atakuwa na afya nzuri. Lakini pia kufanya pia mazoezi pia vizuri pia kunapelekea pia uimara kwenye matatizo ya uzazi. Kwa mfano watu ambao hawafanyi mazoezi, watu wenye mafuta mengi mwilini, watu wenye kilo nyingi mwilini, wanaume kwa wanawake pia wanakuwa na matatizo ya uzazi.
Dodoma TV imeuliza baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma, je, ni kwa kiasi gani wanafahamu juu ya umuhimu wa kufanya mazoezi, na hapa wakawa na haya ya kusema.
Kwanza inakusaidia kuepuka magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine kama hayo. Lakini cha pili, mazoezi yanakusaidia pia kutengeneza hata muonekano, si ndio? Kwa sababu unaweza kujikuta unakuwa watu wafanye mazoezi, unakula vyakula, wanajikuta miili yao inakuwa tipwa tipwa, inawasaidia hata wanapata shida katika kuishi maisha ya kawaida.
Mtu kufanya mazoezi, ya kwanza tunaweza tukasema kwamba inaweza ikapunguza uzito au unene. Ya pili tunaweza tukasema kwamba inaweza kuboresha afya ya akili. Lakini pia tunaweza kusema kwamba inaweza pia kuboresha, kupunguza magonjwa, mfano shinikizo la damu. Hiyo pia inaweza kusaidia. Hizo naweza nikasema kwamba ni moja ya umuhimu wa kufanya mazoezi.
Wataalamu mbalimbali wamekuwa wakishauri juu ya swala la watu kufanya mazoezi kutokana na kuwa na faida mbalimbali kiafya mwilini, lakini pia wanashauri ni vizuri kupima afya kabla ya kuanza ratiba ya kufanya mazoezi.